Ni mtu ambaye kama timu haina mpira anasimama na mtu mmoja, lakini timu ambapo inakuwa na mpira ni mtu ambaye kwanza anatengeneza mashambulizi kutoka katika eneo la ulinzi, yaani anawafanya walinzi kuwa wabunifu namna ya kupiga pasi kwenda kutengeneza mashambulizi kuja eneo la katikati sehemu ya kiungo hadi kuja katika eneo la mashambulizi. Anapofika katika eneo la mashambulizi anakuwa na watu zaidi ya wanne katika wakati mmoja. Wakati huo anabaki na stick na mabeki wawili ambao wanakuja kutuliza, kama hata kama akitumia counter attack kule, basi eneo la katikati kunakuwa na watu wawili, lakini watu wanne ambao wanakuwa katika safu ya ushambuliaji. Lengo ni kwenda kuweka kupiga pasi hata hadi katika eneo la box la timu pinzani. Kwa ni mtu ambaye nimejaribu kumfuatilia kwa namna jinsi ambavyo anatengeneza timu. Ni mtu ambaye anamiliki sana mpira, lakini pia ni mtu ambaye anaendana na falsafa namna jinsi ambavyo Simba wanahitaji. Siku zote wanasema falsafa ni namna jinsi ambavyo kila timu ina falsafa yake. Sisi bwana tunahitaji kucheza mpira wa mfumo huu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaendana na falsafa ya Simba, lakini pia kwa namna jinsi ambavyo mahitaji ya Simba ni kitu ambacho anahitaji kumpa muda. So siku zote akisema ahitaji mahitaji yake mwenyewe binafsi kwamba mimi nahitaji mchezaji fulani na fulani, basi tutaona baadhi ya wachezaji wataanza kushindwa kuingia kwenye mfumo wake. Kwa hiyo na imani siku zote kwamba kila mchezaji hivi sasa anatakiwa kuonesha kile alichonacho ili kuingia kwenye first 11 ya mwalimu. Kwa hiyo kama ulikuwa unaingia kwenye first 11 ya Didier Gomes, kwa hiyo unapokutana na mwalimu mpya unatakiwa uoneshe kitu kingine tena katika kumuofa mwalimu uweze kuingia kwenye first 11 yake. Pia baadhi ya vitu ambavyo ni moja ya kocha ambaye anaenda kulipwa mshahara mkubwa kwa ligi ya Tanzania. Maana ni kweli amesaini mkataba wa miaka miwili, lakini kuna namna moja ama nyingine kuna baadhi ya bonus ambazo amewekewa. Bonus ni moja ya dola 10,000 endapo atachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao ni NBC sasa hivi, lakini pia akifika katika hatua ya quarter final kuna zile dola 20,000 pia kama atachukua atafika quarter final, lakini pia dola 20,000 kama atafika katika eneo la semi final, yani nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, hata pia akifika hata ile kombe la finali, akifika finali kombe la klabu bingwa barani Afrika ni bonus ambazo amewekea, lakini kwa mshahara wake ni dola 14,000 kwa mwezi. Huo ndio mshahara ambao anapewa nani kocha ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Ndio taarifa ambazo zile kufukunyua katika kuhakikisha kwamba unapata taarifa ambazo nani, lakini ni kocha mkubwa ambaye ana CV kwenye makaratasi, lakini pia kutokana na haiba ambayo Simba wanahitaji, namna jinsi ambavyo falsafa alionayo Simba, ni kocha ambao wanamfaa, na pengine mimi naona matarajio makubwa kama watampa muda kuweza kutengeneza kikosi, kuweza kuwa ushirikiano katika benchi la ufundi ndio unaofanya timu iweze kufanya vizuri, hata performance kuonekana ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho amekifanya Simba. Ni kocha mkubwa na imani ataweza kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye soka ndani ya klabu ya Simba.
Sawa sawa. Nafikiri kama kulikuwa na kama kuna mtu alikuwa anakusikiliza hapo ni mtu wa Simba, anatamani akuambie hebu agiza chochote hapo, umemsifia kweli kweli.